Watukufu wa Islamu, leo ni siku kubwa ambapo kulikuwa kongamano la IDENA kama mlivyoona, na alhamdulillah rabbil alamin tumemaliza kwa kheri na baraka. Lakini IDENA kama mnavyofahamu ni shirika ambalo linasaidia masuala ya mazishi Waislamu wa Burundi, hasa Bujumbura. Kwa kweli IDENA ni shirika ambalo limekuja kuwafuta machozi Waislamu. Zamani miaka ya nyuma kama mikumi ama mitisa, kwa kuwa IDENA hivi tunaongea na miaka 7 inafanya huduma ya kuwazika Waislamu. Kwa hiyo ilikuwa mtu akipata kilio, gharama ya kuzika tu kaburi, mbaho, sanda na gari vinamchukua kama 200,000 300,000. Lakini IDENA ilivyokuja, wewe ukiwafanyia tu simu tayari umepata msiba hospitali, wanatuma gari kuchukua maiti wako, wanamleta nyumbani, wanamshughulikia kumuosha, wanamvika sanda, wanampamba, wanamswalia, wanampeleka malaloni. Hizi gharama IDENA imezichukua, na IDENA haina wafadhili, labda kuna wazungu ambao wanaletaga budget ya mwaka ama Waarabu. Ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tujitolee mbili tatu kama walivyofanya leo. Mliona pako mpaka watu wameleta mapine ya gari, pako wale watu ambao wameleta mapamba, wengine mpaka wameleta vipao ambavyo tunatumia makaburini. Kwa hiyo IDENA kazi yake kubwa ni kuwasaidia watu mazishi, lakini wana vizio ya baadaye. Wakijaliwa wanunue viwanja kama mjini kwetu Buyenzi, wakijaliwa tu hata na dispensere kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo IDENA sio tu mazishi, bali na plani nyingi kwa siku za baadaye kwa ajili ya kuwafaa Waislamu wakiwa wako hai hata baada ya kufa kwao biidhnillahi tabaraka wa taala. Ombi langu mimi kwa Waislamu wote duniani, Burundi na duniani kote, ni kuwapa namba za simu za IDENA, nafikiri mnaziona. Piga simu ndugu yangu Muislamu. Anasema Mtume, man lam yahtami bi amri almuslimina falaisa minhum, ule ambaye asiyejishughulisha na mambo ya Kiislamu, ule ambaye sio mkereketwa na mambo ya Kiislamu, huyo sio miongoni mwa Waislamu. Inabidi wewe ukokote ulioko, iwe Ulaya, iwe Marekani, iwe Burundi, ukae unajua IDENA inakosa nini. Hivi tuko mkaransa ya essence, tuko mkaransa ya mazutu, inabidi ujue ukivumba riski yako megua kidogo, tuma kwenye IDENA ili tuweze kuwashughulikia maiti wa Kiislamu. Mfano kisa ambacho kimetokea leo hii, tuko hapa markazi, wametupigia sehemu nne, tulikuwa na maiti nne, inabidi IDENA ikazike. Haya yote yanahitaji uwezo, na uwezo ni nguvu yangu mimi na wewe, ewe ndugu yangu Muislamu. Unaona ofisi ya IDENA, unaona namba za IDENA hapo kwenye TV, wasiliana nao kwa ajili ya kusaidia, na malipo makubwa ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
IDENA inataka usaidizi mkubwa. IDENA inataka Waislamu waisapoti. IDENA inataka wakina Waislamu wote kuanzia wakina mama na wakina baba wote wawe kitu kimoja, ili waisapote hichi chombo kiendelee, kwa sababu hichi kitu chombo kimekuja kwenye muda muhafaka, muda wenye ambaye sisi wote Waislamu tulikuwa tunauhitajia. Kwa hiyo sasa ni sisi tukishie kwenye mgongo ili kisianguke, tukishie kwenye miguu ili kifanye kazi ya kuendelea.
Kwa kweli tumekuja kusapoti IDENA. Ni chombo ambacho kinafanya kazi kikubwa. Ninawaomba kwa tajiri wowote yule, wale ambao wako na uwezo wanasikia kuhusu IDENA, walahi wajitolee kwa ajili ya Allah. Leo gari zinakwisha za kuzika, wanabaki na gari mbili. Ndugu zangu Waislamu, atakayesikia yote hii klipe, uko na gari mbili, gari tatu, toa gari moja upatie kwenye IDENA ili utengenezee kaburi lako na familia yako. Na ombeni matajiri, na sio kwa chochote kile atakachoruzikiwa riziki yoyote ile. Kumbukeni IDENA, njooni katika shirika la IDENA tuwekeze jamani. Tizama leo makaburi ya Kiislamu yanavyopendeza, kazi wanaofanya, tuwasapoti. Kuna gari ziko chini zinatakiwa milioni 5, kuna milioni 6, kuna milioni 3 kutengenezwa. Jamani Waislamu nchini Burundi na nyuma ya Burundi, atakiona shirika la IDENA muisapoti, muishike mkono, tushikamane mkono kwa mkono hadi peponi, ili shirika la IDENA liendelee mpaka mwisho.
Tukiungana na mambo mengine tutafika. Kitu gani kitatufanya sisi kufika? Kitachotufikisha sisi, kuna tabia ambayo iko Burundi. Hii tabia ambayo iliyoko Burundi, watu hawana heshima, hawaheshimiani, alafu hawapeani, yani hawapeani support. Hata shekhe na shekhe hawapeani support, hata mwanashirika na mwanashirika hawapeani support. Leo kwamba tukipeana support tutafanya mengi makubwa.
Mathalani kuna jumba moja pale Ilala pale katika miaka ya 1900 kama na 99 98, kipindi hiko nilikuwa ninaishi Dar es Salaam. Walimu walijikusanya wa darasa la kwanza mpaka la saba, wakawa wanatoa pesa moja moja katika mishahara yao, lakini ilifikia baada ya miaka 5 10 wakanunua uwanja, wakajenga nyumba, wakapata matrilioni ya pesa. Sasa kuna watu wengi wa Burundi walishafeli katika mambo ya association. Sasa ule uoga ambao waliokuwa nao katika zile siku za nyuma, mimi nasema wautowe, kwamba tukishikamana sawa sawa, tukipendana, tukiaminiana, tutafanya mengi mengi makubwa na mengi mazuri. Kwa sababu mimi ninavyojielewa katika akili yangu, nilikuwa bado na umri wa miaka kama 23 kama na 4. Tulikuwa tunasali msikiti mmoja barabara ya 5 mdogo. Leo wanafunga, kesho wanatufungulia. Mtu mdogo anafunga, lakini wakusanya vijana wenzangu wadogo, tukajenga ule msikiti wa barabara ya 5 namba 24. Na leo Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ametujalia tumeileta IDENA. Unafurahia sana diploma, lakini lisansi hatuna. Tunakosa lisansi kwa nini? Kwa sababu nimefanya searching research, nikaja kukutana kwamba university nyingi wanatoa explication kupitia lugha ya Kifaransa na lugha ya Kirundi, na unakutana Mswahili original Kifaransa akielewi vizuri na Kirundi akielewi, kila siku akienda kusoma huko wanafeli. Kumbe tukiungana watoto wetu watasoma na wataelewa inshallah. Mawazo ya IDENA sio kuzika, unanielewa? Mawazo ya IDENA ni kuhakikisha Muislamu anakuwa na maisha bora ndani ya nchi ya Burundi, lakini hayo yote yanahitaji juhudi na makubaliano na wito, yani na uitikiaji wa watu kupitia shughuli hizi. Tuna mawazo ya masomo na tuna mawazo ya dispensary, kama Mwenyezi Mungu atatuwezesha na kutufikisha kunako malengo inshallah. Sawa na Congress ambayo tuliokuwa nayo hapa, kwanza tunawashukuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimetembelea katika milango ya moto nikawakuta wanawake ni wengi. Sawa bwana, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie wanawake wawe wengi peponi wakishirikiana pamoja na hao wanaume ambao Mtume aliowaona katika milango ya pepo. Tunawashukuru viongozi wa vyama vyote, au tunawashukuru viongozi wa Buyenzi, Bukirasazi, Maramvya, Rubirizi, Charama, Mzinda, Kanyosha, Nyakabiga, Bwiza, Kamenge, Cibitoke, Kibenga na kwinginepo. Mwenyezi Mungu tunamuomba hawa tuliokuwa nao siku ya leo, Mwenyezi Mungu awaongeze maradufu, ili hata tukifanya tena congress nyingine iwe kubwa zaidi ya hii. Na nawaombea dua Mwenyezi Mungu awape maisha bora, wenye kuwa na maradhi Mwenyezi Mungu awaondoshe maradhi yao na awajalie kuipenda IDENA na waweze kutusapoti na sisi tuweze kuwasapoti. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.